Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ratiba yetu inatuelekeza, barnamiji yetu inatuelekeza kwamba sasa hivi ni wakati wa ghada, lakini kwa sababu ya kuchelewa kidogo kwa chakula imeonekana kwamba tuitumie fursa hii wakati kukifanyika maandalizi ya chakula, tusogee kidogo tupate faida. Tumeona kwamba katika madai ambayo wameyasimamia Ashia Alithna Ashariya au kwa lugha nyingine Arrafidha juu ya haki ya madhhabu yao, kwamba wao katika haki na wengineo katika batil, ni suala la imama. Lakini tunapotazama na kuchimbua huu msimamo wao, tukakuta kwamba mzizi wake umetoka kwenye fikra na mawazo ya Myahudi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi al-Himyari, na msingi huu uko kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyowafikiana umma wa Kiislamu wakiwemo masahaba na tabi'in, na wao wamelikhalifu hili, na hili likapelekea wao kuzidisha baadhi ya misingi ya dini kama vile ruknun sadis au rukn min arkani alislam, wamezidisha jambo ambalo halikubaliki. Bali katika faida ambayo anaweza kuitaja, na hii pia ameitaja Abu Jaafar Al-Qummi Ibn Babawayhi Al-Qummi katika kitabu chake Al-Istibsar, kadhalika katika kitabu Al-Istibsar, katika aliyoyataja yeye kama mmoja katika Mashia, lakini aliipinga kwa kasi kubwa sana ziada ya shahada, kwa sababu Mashia katika vitu walivyoviongeza, kwa kuwa wanaitakidi imama ya Ali bin Abi Talib ni moja katika arkanul Islami, wakaongeza katika adhana zao shahada ya tatu, na hili hawana takia nalo popote pale walipo katika misikiti yao, wakiswali wakiadhini, baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wanasema wa ashhadu anna Aliyan amira almu'minin hujjatullah. Wanalisema hili katika adhana zao Ashia Arrafidha. Hawasemi kwa sababu kama vile wamekosea tu bahati mbaya, la, wanasema kwa sababu ni moja katika misingi ya itikadi zao ambazo zimetarasakh katika nyoyo zao, ndivyo wanavyoitakidi na wanaona kwamba hii iko. Sasa yule Ibn Babawayhi al-Qummi katika kitabu chake, katika zile kutubu al-arba'a alizozitaja ambazo ndio marejeo ya Mashia tangu zama za As-Sadiq mpaka hii leo, anasema kwamba walmufawwidhatu, yeye anaeleza kwamba mufawwidha wamezidisha shahada ya tatu. Tena akasema walmufawwidhatu la'anahumullah, amesema hivyo, wamezidisha katika adhana shahada ya tatu. Alafu chini katika maelezo pale kwenye chapa ya Ansarian Publication ambayo imetoka Qum, katika maelezo pale akaeleza mufawwidha ni watu maghulati katika Mashia wanaoitakidi ya kwamba Ali alayhi salatu wassalam, kama wanavyosema wao kwamba Ali alayhi salatu wassalam, baada ya Allah kuumba mbingu na ardhi na kumuumba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuumba Ali, akalitegemeza jambo la kuumbwa dunia kwa Ali. Fasummu mufawwidha, wakaitwa mufawwidha. Wao mufawwidha ndio wanaitakidi ya kwamba baada ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah watakiwa useme wa ashhadu anna aliyan Amira almu'minin hujjatullah. Sasa ukitaka kuwatafuta ghulat na mufawidha utaona hawa mashia ithna asharia tulionao katika miji yetu ni mufawidha, kwa sababu kuna kijitabu kidogo kirisala kinatoka Kuwait cha kuna mwandishi mmoja wa kisasa wa Kikuwaiti aitwa Ahmad Mustafa Yaqub, na rasaili zake nyingi sana anaandika, uko nazo risaili ndogo ndogo. Katika risala yake moja inaitwa Qabasun au Qabasatun min Ali Muhammad, ameandika kwamba hawa aimma al-athhar lam yukhlaqu min ma'in kalbashar, hawakuumbwa kutokana na maji haya manii kama watu wengine, bal khuliqu min nur, wameumbwa kutokana na nuru na sio kwa manii. Aimma al-athhar. Na wanaitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitikadi kama wale Orthodox ya Nasut wal Lahut. Itikadi hii iko kwa Orthodox na iko kwa Wakatoliki, na wao wanayo, kwa maana ya kwamba wanasema halat lahut ala nasut, Allah subhanahu wa ta'ala ameingia, amevaana na mwanadamu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib ukimuona na maima, dhahiruhum albashariyya, dhahiri yao ni ule ubinadamu, wa haqiqatuhum alilahiyya, ule uhakika wao hasa ni uungu. Orthodox, Catholics, Roman Catholic wana itikadi hizi, na Mashia Ithna Asharia wana itikadi hizo, na ananukuu anasema kutoka kwa Musa al-Kadhim. Ya subhanallah, Musa al-Kadhim, lakini kadhabu, yakdhibun ala a'immati ahli albayt, wanasema urongo kuwazulia maimamu na wanawavyuoni katika ahli albayt ili kupitisha itikadati zao ambazo ni batila zaifa. Kwa hiyo hii ni katika ghulu, hii ni mifano katika ghulu wanayotaja, bali katika vitabu vyao wanaeleza wazi kwamba anna al-a'immata, maimamu hawasahau, hawakosei wala hawasahau. Wa inna min daruri, Khomeini asema hivi, wa inna min daruriyati madhhabina anna li'a'immatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ya subhanallah, kwamba maimamu wetu sisi wana daraja ambazo, nazungumza hivi haraka haraka, vitabu viko, sio kama tutashindwa kusimamisha adilla kwa hivyo, lakini ni wakati wa kula tumejiiba kidogo. Maimamu wetu wanasema anna liaimmatina, kwamba wana maimamu wetu manzilatan, daraja ambayo la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, daraja hiyo hawawezi kuifikia malaika mwenye kukurubishwa kama vile Jibril wala mtume aliyetumwa. Baadhi ya vitabu katika mikesha ya Peshawar wanasema isipokuwa Mtume Muhammad tu, wanamvua Mtume Muhammad. Kwa hiyo maimamu wao ni bora kuliko malaika na mitume. Wallahi yameandikwa mpaka kwa lugha ya Kiswahili kwenye mikesha ya Peshawar yameandikwa. Kwa hiyo yule imamu wao mathalan Al-Jawad, sio Ali Ridha, Ali Ridha amezikwa kule Mashhad Iran. Sasa Ali Ridha yule ni bora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, bora kuliko Jibril na Mikail na Israfil. Hayo yameandikwa sarahatan, wakati wa kula umefika ndio maana, lakini yapo kwenye maandishi ya Kiswahili. Bali wanasema maimamu hawasahau wala hawakosei tangu wameumbwa mpaka kufa kwao. Lakini Al-Kulaini katika Al-Kafi akanukuu hadithi kwamba Mtume swalla sallam aliposwali swalatu dhuhuri akasahau akaswali rakaa mbili. Mtume swalla sallam anasahau, maimamu hawasahau. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi, Adam kasahau. Musa sema la turhiqni, asema katika asema bima nasit, kwa vile nilivyosahau, sio Musa kasahau eh? La tuakhidhni bima nasit, naam, katika Al-Kahf, la tuakhidhni bima nasit. Musa kasahau, Adam kasahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa wadhkur rabbak idha nasit. Mitume wote wasahau, na nyinyi mwathibitisha kwenye vitabu vyenu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali akasahau, lakini aima hawasahau. Hii ni ghulu. Na ndio maana Ibn Bawayhi al-Qummi pia akasema awwalu darajati al-ghulu, daraja ya kwanza ya ghulu inaanzia kwa kusema kwamba maima hawasahau. Kwenye Biharul Anwar imethibitisha akwali nyingi kwamba maimamu hawasahau, lakini pia akanukuu kauli nyingine za Abu Abdullah alayhi salatu wassalam, yani Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq, kwamba ilifika wakati ilikuwa kutokana na umri wake akawa asahau, akitaka kuswali anamweka mtu mahali, amwambie simama uniangalie unihesabie rakaa. Maana akitaka swali rakaa mbili, zingine swali moja, atoa salamu, kasahau. Sasa amwambie bwana umepunguza. Sasa jambo la ajabu katika vitabu vya Shia, ukitaka kuujibu Ushia, Ushia unajijibu wenyewe kama vile Bible kwa Wakristo. Hakuna jibu zuri la Ushia kama vitabu vya Ushia. Tanaqudat, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ndio hizo ikhtilafan, maneno yanagongana katika usulu din. Hawa thibitisha, hawa kataa, hawa sema dharuriyat madhhab, wasema hii batil. Wako namna hiyo kwenye vitabu vyao. Na huku ukiangalia vitabu, ukiandika vitabu vyao hata wa Waswahili, angalia masunni katika vitabu vyao kwenye Sahih Bukhari wanasema Mtume swalla salam akasahau. Ya Allah, Mtume asahau? Ukiangalia kwenye Al-Kafi hadithi wao iko wazi kabisa, saraha ule saraha iko wazi kabisa, hadithi sarih iko kwa uwazi, yathibitisha kwamba Mtume swalla salam kasahau. Lakini ukimsoma Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi kwenye kitabu chake Abu Huraira, ameandika kitabu cha Abu Huraira, akamtukana Abu Huraira mpaka kumuita mnafiki. Akataja katika miongoni mwa unafiki na uongo wa Abu Huraira ni kupokea hadithi kwa Mtume swalla salam akasahau. Sasa wewe wasema hivyo, na huko kwenye kitabu chako kinachoitwa Al-Murajaat wathibitisha vitabu vyenu vilivyokuwa bora na sahihi na sahihi yaliyomo, wa sihhatu madhaminiha, yale yaliyokusanywa vile vitabu kwamba ni sahihi. Vitabu vyenu vyathibitisha kwamba Mtume swalla salam kasahau. Malakum kaifa tahkumun? Kwa hiyo suala la kwamba maimamu hawakosei hawasahau, hilo halipo. Kuna ushahidi mwingi wa kuonyesha kwamba maimamu wao ni kama watu wengine, ni bashar, yusibuna wa yukhtiun, na makosa yao kama Ali bin Abi Talib katika masahaba, kama kuna mahali kateleza, basi khata'uhu maghmurun fi bahri hasanatihi, imemezwa katika mema, katika bahari ya mema yake. Ali ana mahasini mangapi, manaqibi ngapi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na yeye ni katika maima wa zama hizi katika umma huu, Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lakini hatujamfikisha kwenye daraja ya kwamba Ali ni bora kuliko masahaba wote, kwamba Ali ni bora kuliko mitume, kwamba Ali ni bora kuliko malaika, kwamba Ali hasahau, Ali hakosei. Nahjul Balagha athibitisha kwamba Ali bin Abi Talib hakosei, na anawaambia wazi. Lakini hii ni ghulu, na ndio maana katika Nahjul Balagha katika moja ya maneno yake asema wasayahliku fiya sinfani, wataangamia kwa sababu yangu mimi makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la maghulat, na la pili ni wale nawasib. Akaeleza aliyoeleza. Sasa hayo ni ghaib min faid, ni tone katika mafuriko. Lakini wakati tuliokuwa nao sio ni wakati wa kula. Lakini katika jambo hili mashia hawana hujja. Sasa namalizia kwa kusema hivi, huwa mara nyingi wanawatatiza ahlus sunna ambao hawataki kufuatilia mambo kwa sababu ya uvivu au kwa sababu ya uwezo wa kiilmu au uwezo wa kimali wa kumiliki vitabu na kutafiti mambo pia vile vile. Wanawatatiza wakati mwingine wakiwatajia hadithi zilizomo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna za kuonyesha kwamba wale ni maimamu.
Atakutajia hadithi ya Ghadir Khum na haina ushahidi wowote ndani yake. Tukizikusanya riwaya za Ghadir Khum zilizosihi na ambazo hazikusihi na kisa na sababu alwurud, utaona hakuna ushahidi katika hilo. Hadithi ya manzila kwamba ana bimanzilati anta minni, Ali bin Abi Talib ambaye na Mtume anta minni sallallahu alaihi wasallam, anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Hadithi ya karatasi alipoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliteni karatasi niandike katika karatasi hiyo kile ambacho hamtapotea baada yake. Na nimekuja kitabu cha Abdullah Nasir hapa, ameandika kitabu maalum hadithi ya karatasi, akatoa ushahidi kwa kuonyesha kwamba kuna ushahidi. Hamna ushahidi. Hadithu dar يوم hadithu al-indhar yawm ad-dar, hadithi sijui kadha, hadithi chungu zima, zote zina majibu ya kiilmu yako wazi kabisa, zilizo sahihi katika hizo hadithi. Sihahuha ghairu sarih, ghairu sarihatin wa sarihuha ghairu sahiha. Hakuna nas sarih la min alkitab wala min as-sunnah ala da'wahum. والدعاوى إذا لم يقيموا أصحابها، إذا لم يقيموا البينات فأصحابها أدعياء. Mwenye hamzia asema hivyo, mwenye hamzia asema hivyo, au maneno kama haya, daawa, madai wasipoyasimamishia wale watu wake, wasiposimamishia hujja bayinat, fa ashabuha ad'iya, ni waongo tu, wazushi tu wenyewe wenye kusimamisha maneno hayo, wenye kuleta madai hayo. Hivyo basi tunatakiwa na sisi tunaulingania, hebu tujiongezee maarifa katika mlango huu. Si jambo sahali kama tunavyodhani, ni jambo nataka utafiti, nataka kufuatilia, nataka kusoma vitabu, uangalie unachokisema, hoja zao zajibiwa vipi, na tuwalee wanafunzi wetu katika madaris kwa mfumo huo. Lazima mwanafunzi apewe hujja za kuweza kupambana na upotevu kama huu ambao umeingia katika safu ya Uislamu. Lakini wao wanakuja katika sura ya wahda, tuwe pamoja. Mkishaingia pamoja ni mtego ule, ukiingia tu utoki tena. Na wewe kesho na kesho kutwa mahali pa radhiyallahu anhu utaweka la'natullahi alayhi, utaangamia shekhi, utaangamia, utaidhuru nafsi yako. Humdhuru Abu Bakar na Umar na Uthman kitu chochote, utaidhuru nafsi yako. Kwa hiyo haya insha Allah ya pili hayakuhusu masahaba. Baada al-ghada tutalizungumza jambo hilo kwa ikhtisari ili tutoe fursa ndefu ya maswali na michango, na haya tuyafanye yamekwisha. Walhadithi yatul, kwa sababu tungekwenda katika swala la ukhalifa tungechambua nukta moja baada nyingine kwa vitabu na hizo hoja baadhi yao wanazozileta na majibu yake. Hadithi al-Ghadir, hadithi ya manzila, hadithi ya karatasi, hadithi ya kadha, hadithi ya kisaa, hadithi ya Thaqalain, hadithi ya imma 12 na hadithi nyinginezo. Zote zinahitaji maelezo na majibu. Lakini mara nyingine insha Allah kama tutapata majlisi nyingine ya kukutana kwa mara nyingine, tutakuja kuendeleza katika upande huo insha Allah. Tukirudi tena baada ya ghada tutakuja tutaendelea na upande huu wa masahaba, tuone namna masahaba wanavyochachafya na hawa mabwana watu wapotevu na namna wanavyokashifiwa. Tutakuja kuona hayo insha Allah. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.